Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa.
Kwanza kabisa nishukuru kwa namna ambavyo nimepokewa hapa makao makuu ya uhamiaji, of course makao makuu ndogo hapa Dar es Salaam, lakini makao makuu kubwa iko Dodoma. Nimepokewa vizuri na wenzangu hao uhamiaji, na niseme tu kwamba watu wengi kwanza hawafahamu vizuri kwamba uhamiaji sasa hivi ni jeshi kamili kama ilivyo polisi, kama ilivyo magereza. Toka mwaka 2015 imekuwa ni chombo cha kijeshi, na kwa hivyo nimepata fursa ya kuongea nao na kuzijua baadhi ya changamoto zao, wamenieleza, lakini pia na mimi nilipata fursa ya kubadilishana nao mawazo, na kwa kiasi ambacho nimekaa ofisini kidogo, yako baadhi ya mambo ambayo nafahamu kwamba yana changamoto za hapa na pale. La kwanza ambayo nimejaribu kuwaeleza ni swala zima la uraia. Uraia kwanza kabisa ni haki ya mtu ambaye ana sifa ya kupata uraia, lakini uraia huu huu pia umekuwa ukitumika na baadhi ya watu wasio na nia njema kama silaha ya kuwaumizia wengine ili wasiweze kupata haki zao, kwa sababu unapokuwa raia una haki zako, na unapokuwa sio raia kuna baadhi ya haki unabidi kuzikosa. Kwa hiyo niseme tu kwamba nimewasihi na kuwaomba kwamba wanapotafakari masuala haya ya watu kutumia silaha ya uraia kuumiza watu wengine, wajaribu kuwa makini, kwa sababu huko mtaani watu wengine wanakuwa hata wakishindana na mtu kisiasa atapachikia swala la uraia, wakishindana na mtu kibiashara atapachikia swala la uraia. Na wenzangu wameniambia uzoefu wanao na kwamba hayo yanatokea hapa na pale, basi watajitahidi kuwa makini zaidi na zaidi katika kuhakikisha kwamba hawashiriki katika kusaidia watu wengine kwenye mambo yao binafsi, kuya kutumia swala la uraia kama fimbo ya kuwaumiza watu wengine.
Mimi naitwa Kamishna Gerard John Kihinga, ni kaimu kamishna jenerali. Leo tulikuwa tuna ujio wa Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi katika ofisi yetu ndogo ya makao makuu hapa mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Waziri, kama mnapofahamu, ni mgeni katika Wizara ya Mambo ya Ndani. Tumempokea leo ili kuweza kuongea naye ili aweze kutupa mikakati na maelekezo yake. Tumeweza kumpokea, tumeweza kupata maelekezo yake na mikakati yake. Tumeangalia mambo mengi kuhusu uhamiaji haramu, kuhusu walowezi, kuhusu uadilifu katika utumishi. Ametuelekeza vitu ambavyo anataka tuvikamilishe mapema, vitu vya haraka, mikakati ya wakati huu, mikakati ya muda mrefu na muda wa kati. Tumepokea maelekezo yake. Mimi kwa niaba ya watumishi wa uhamiaji tumesema tutayatekeleza bila kumwangusha, tutampa ushirikiano mkubwa sana.
Naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu.